Usiinuke kiroho. Vitu vinavyokuzuia kijana usiinuke kiroho, kitu cha kwanza ni kiburi. Kiburi ni kitu ambacho kinaweza kukuzuia kijana usiinuke kiroho. Huwezi kuinuka kiroho kama una kiburi. Tutajifunza kwanza kiburi ni nini. Kiburi ni kujiinua kifikra na kuamini kwamba huhitaji msaada kutoka sehemu nyingine yoyote. Ukishakuwa huhitaji msaada kutoka sehemu nyingine yoyote, ina maana kwamba hata msaada wa Mungu huhitaji. Unakuwa uko juu ya kila kitu. Hamna mtu anayeweza kukusemesha chochote, kukuambia chochote, kwa sababu kiburi kimechukua nafasi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vijana wengi wa siku hizi tumebadilika. Tumekuwa na viburi sana, na kiburi kinazaa vitu vingi. Ukishakuwa na kiburi unakuwa na dharau. Ukishakuwa na kiburi unakuwa huna unyenyekevu. Ukishakuwa na kiburi unajiona uko juu ya kila kitu kwenye ulimwengu. Hamna ambaye anaweza kukuambia kitu chochote kwa sababu ya kiburi. Nitasoma neno la Mungu Mithali 11 mstari wa 2, nalo linasema, kijapo kiburi ndipo ijapo aibu, bali hekima hukaa na wanyenyekevu. Bali nitazungumzia kipande hiki. Kijapo kiburi ndipo ijapo aibu. Ukishakuwa na kiburi usitegemee kwamba kuna kitu chochote cha kiungu kitajengeka ndani yako. Usitegemee kwamba Mungu atazungumza kitu chochote kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukishakuwa na kiburi huwezi kusogea mahali kokote kiroho. Zaidi utabaki tu ukijidanganya na kuona kwamba unaweza kufanya vitu. Utabaki ukijidanganya kwenye nafsi yako kwamba mimi naweza, lakini Mungu akikuangalia hakuoni sehemu yoyote. Watu wakikuangalia wa Mungu hawakuoni sehemu yoyote. Hiyo imekuwa ni tabia ya vijana wengi sana, makanisani, maofisini, kwenye kila eneo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiburi kinamjenga kijana na kumpa ujasiri. Unajiona wewe ni jasiri, lakini ni kiburi ndio kinafanya kazi ndani yako. Unasahau kila kitu, unamsahau Mungu, unamshusha Mungu, unajiinua wewe. Huwezi kusogea. Kiburi pia kikishakujengea dharau, huwezi kuinuka. Kila mtu utamuona mdogo, huwezi kusikiliza chochote utakachoambiwa. Mfano mdogo kwa vijana, kuna watu wanaoinua vijana kwenye utumishi, kuna Mungu anawainua vijana kwenye utumishi, Mungu pia anawainua vijana kuimba, Mungu pia anawainua vijana maofisini, lakini kiburi kimekuwa kikiwaona vijana pale walipo ni sawa. Mungu akikuangalia anatamani akupandishe juu zaidi ya pale ulipo, lakini kwa sababu ya kiburi chako na kuona kwamba pale ulipo umefika, Mungu hawezi kukusogeza kokote. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi utajiona uko juu, lakini Mungu akikuangalia hakuoni pale ambapo anatamani kijana uwe. Ushauri wangu kwa vijana, tuache kiburi. Kiburi kitakuua kijana. Huwezi kusogea kokote, huwezi kumwona Mungu ukiwa na kiburi. Pasipo unapaswa kuwa na unyenyekevu. Unyenyekevu nitauzungumzia katika vitu vinaweza kumsaidia kijana ainuke. Unyenyekevu ni jambo ambalo linaweza kumsaidia kijana ainuke. Nitasoma tena huu mstari, Mithali 11 mstari wa 2. Kijapo kiburi ndipo ijapo aibu, bali hekima hukaa kwa wanyenyekevu. Ukishakuwa na kiburi, hata hekima haiwezi kukaa ndani yako hata siku moja. Huwezi kuona kitu cha Mungu ukiwa na kiburi, hekima haiwezi kukaa ndani yako, unyenyekevu hauwezi kukaa ndani yako. Ili uweze kuinuka kijana, unahitaji unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Na unyenyekevu sio kumnyenyekea mtumishi wa Mungu tu, sio kumnyenyekea bosi wako tu. Mungu akishakuinua unatakiwa ushuke chini zaidi. Tena sasa ukiwa kama mtumishi, Mungu akikuinua inabidi ushuke zaidi ya vile ambavyo ulivyokuwa unashuka, ili Mungu aweze kukuinua zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku hizi vijana sisi, Mungu akikuinua tu kidogo, ukiwa mtumishi, ukiwa unaweza kutoa pepo tu, unaona mimi nishamaliza kila kitu. Yaani unaona kwamba sihitaji kitu kingine. Lakini Mungu akikuangalia anatamani kukuinua zaidi ya pale ulipo, anatamani kukupeleka viwango vikubwa zaidi. Lakini atakupelekaje wakati ushajiinua na unaona kwamba pale umefika? Bwana Yesu asifiwe. Ni ngumu sana. Tunapaswa kuwa wanyenyekevu zaidi ya unyenyekevu uliokuwa nao sasa hivi. Utajiona wewe umefika, utajiona wewe unaweza kila kitu. Vijana tunajiinua kwenye maofisi. Mfano mdogo ni mimi, nafanya kazi na watu mbalimbali. Lakini katika kazi yangu nakuta kila mtu anatamani kufanya kazi na mimi. Sijawahi kujiinua hata kama niwe najua kitu. Kila siku nimekuwa nikijishusha na kujinyenyekeza. Na kila siku yani unakuta makampuni yananitafuta kufanya kazi na mimi, kwa sababu ameona kwamba sina kiburi.
Nikimwona mtu ni mdogo, natamani nimsaidie akue. Nikimwona mtu hawezi, natamani nimsaidie akue. Sijawahi kutamani kujiona niko juu kwa sababu najua. Lakini vijana wa siku hizi tumebadilika. Ukiinuliwa tu kidogo kanisani, Mungu akikupa neema tu kidogo, hutaki tena kusikiliza mtu yoyote. Unaona kwamba unaweza kufanya kila kitu. Lakini Mungu anapozidi kukuinua, ukizidi kuwa mnyenyekevu, kunyenyekea mbele za Mungu, kunyenyekea kwa watumishi, kunyenyekea kwa waumini, Mungu anakuinua zaidi ya hapo ulipo, na utamshangaa Mungu atakavyokuwa akiendelea kukutumia na kukuinua zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine kinachoweza kumsaidia kijana ainuke ni kumjua Mungu. Ili huwezi kuinuka kijana kama humjui Mungu, humtafuti Mungu, hutamani kuongozwa na Mungu. Mungu anakuinuaje? Hebu tuulizane, Mungu anakuinuaje? Hutaki kumtafuta Mungu, hutaki kumjua Mungu, hutaki kujifunza vitu vya Mungu. Mungu hawezi kukuinua kama hutaki kumtafuta yeye. Jambo la kwanza na la muhimu, na sio kwa vijana tu, jambo la kwanza na la muhimu kwa mtu yoyote, unapaswa maisha yako yaongozwe na Mungu tu na si kitu kingine chochote. Bwana Yesu asifiwe. Ukiongozwa na Mungu ni rahisi zaidi kuweza kufanya vitu vingi zaidi. Ukiongozwa na Mungu ni rahisi zaidi Mungu kukuinua kutoka hapo ulipo na kukupa viwango vikubwa zaidi. Ukiongeza kumjua Mungu zaidi, Mungu atakufunulia mambo mengi na makubwa zaidi ambayo hujategemea. Bwana Yesu asifiwe. Ukitamani kuongozwa na uso wa Mungu, ni rahisi zaidi Mungu kukufanyia mambo makubwa ambayo watu watabaki wakikushangaa. Mtu anaweza kukuona leo uko hivyo, lakini ukiamua kunyenyekea mbele za Mungu, ukiamua kumpa Mungu kibali na nafasi ya kwanza, akakuongoza yeye tu, ni rahisi zaidi kuweza kufanya vitu vikubwa zaidi. Nitasoma neno la Mungu katika kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 15. Musa alimwambia Mungu, naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Wewe kijana, unatamani uso wako uende pamoja na nani? Usipotamani uso wako uende pamoja na Bwana, huwezi kufanya kitu chochote. Mungu hawezi kukuinua kama hujamruhusu Mungu na kumpa Mungu nafasi ya kwanza kwenye maisha yako. Mungu hawezi kukuinua. Bwana Yesu asifiwe. Ukimruhusu Mungu, ukampa Mungu nafasi ya kuwa kiongozi kwenye maisha yako, akawa kiongozi kwenye kila kitu kwenye maisha yako, ni rahisi Mungu kukuinua. Ni rahisi Mungu kukuinua katika viwango ambavyo kila mtu atabaki na kushangaa. Lakini vijana wa sasa hivi tumeapa maisha yetu mengine ya mtaani nafasi za kwanza. Mungu tumempa nafasi ya mwisho. Yaani Mungu anakuwa ni mtu wa ziada kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu umekaa unategemea Mungu akuinue. Mungu anakuinuaje? Mungu anakupa viwango gani wakati yeye hujampa nafasi ya kwanza kwenye maisha yako na kuongoze kwenye maisha yako? Hili limekuwa ni tatizo kubwa sana kwa sisi vijana. Hatuna unyenyekevu, hatumpi Mungu nafasi ya kwanza. Maisha yetu yamekuwa ni nafasi ya kwanza, vitu vyetu vinakuwa ni nafasi ya kwanza, lakini Mungu ndo tunampa nafasi ya mwisho. Mungu anakuangalia tu. Hujampa yeye nafasi ya kwanza, anakuinuaje? Utabaki unalalamika Mungu hajaniinua. Unataka Mungu akuinue vipi? Yeye umempa nafasi gani kwenye maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Ukitembea na Mungu, ukimpa Mungu nafasi ya kwanza, vitu vingi vitabadilika. Sisi kama vijana, taifa linatutegemea. Tunatamani kuona vijana wengi hapa kanisani tukiwa na nafasi nzuri. Siku moja tunasimama hapa tumepaki magari pale nje. Lakini kuna vitu tunajizuia wenyewe kwa sababu hatujampa Mungu nafasi ya kwanza kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunasahau kwamba Mungu yeye ndio kila kitu. Mungu yuko juu ya kila kitu, sisi tupo chini. Lakini kuna muda tunamsahau Mungu, tunampa Mungu nafasi ya mwisho. Tunazipa hela nafasi ya kwanza, tunawapa marafiki nafasi ya kwanza. Kila kitu kwenye dunia hii tunakipa nafasi ya kwanza. Alafu unategemea Mungu akuinue. Ni ngumu sana Mungu kukuinua kama hujampa nafasi ya kwanza. Tubadilike vijana, mpe Mungu nafasi ya kwanza kwenye maisha yako. Mruhusu Mungu akutumie. Mruhusu Mungu afanye vitu vingi kwenye maisha yako. Ndivyo Mungu atakavyokuinua zaidi viwango na viwango. Watu watabaki wanakushangaa. Wakikushangaa unaambia siri ni Yesu. Mungu nimempa nafasi ya kwanza kwenye maisha yangu, ndio amenisaidia mpaka kufika hapa nilipofika. Ukivipa vitu vingine nafasi ya kwanza vitakusaidia, lakini vitafika sehemu vitakwama. Haviwezi kufika mpaka mwisho. Utadaiwa ulipe vitu, utaambiwa utoe kafara, utafanyaje? Lakini kwa Mungu Tunahitaji kunyenyekea tu, kumpa Mungu nafasi ya kwanza ili aweze kutuongoza, ili tuweze kupiga hatua kwenye huduma, ili tuweze kupiga hatua kiuchumi, tuweze kupiga hatua kibiashara. Inabidi Mungu awe nafasi ya kwanza kwenye maisha yetu. Musa alikuwa na uwezo wa kutembea kwa sababu Mungu alimpa kibali na neema. Lakini kwa nini alikuwa anaendelea kunyenyekea mbele za Mungu? Lakini kwa nini alikuwa anamwambia Mungu, soko usipoenda pamoja nami hatutoki hapa? Lakini kuna mtu ambaye anaweza kuzidi nguvu ya Musa vitu alivyovifanya mbele za Mungu? Hapana. Lakini kwa nini alikuwa ananyenyekea? Lakini vijana wa siku hizi hatunyenyekei mbele za Mungu. Hatumpi Mungu nafasi ya kwanza. Tunaishi maisha ambayo tunaona sisi ni sawa tu. Alafu utegemee Mungu akuinue. Hawezi kukuinua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kukuinua. Una miujiza gani ulioifanya zaidi ya Musa? Una kitu gani cha thamani ulichokifanya zaidi alafu utake Mungu akuinue? Hujampa Mungu nafasi ya kwanza. Hujitoi, hujitumi kwa Mungu, husomi neno, huombi, huhudhurii ibada, alafu unataka Mungu akuinue. Hawezi kukuinua Mungu. Tunapaswa kubadilika vijana. Tunapaswa kumpa Mungu nafasi ya kwanza kwenye maisha yetu ili aweze kutuinua. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono namna hii kama umenielewa. Amina. Ninaenda kwenye pointi nyingine. Ili Mungu aweze kukuinua, unahitaji kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Mungu hawezi kukuinua kama hufanyi mapenzi yaliyo ya kwake hata siku moja. Tumekuwa tukiishi maisha vijana kwa mapenzi yetu sisi wenyewe. Unaenda kumwomba Mungu ukiwa umeshaandaa kabisa, ninamwomba Mungu kitu fulani lakini ushapanga. Mungu akifanya tofauti na mapenzi yake unasusa, unakasirika. Hawezi kukuinua Mungu. Lazima ufanye yaliyo mapenzi ya Mungu ili Mungu aweze kukuinua zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wengi tumekuwa tukiishi maisha ya kuishi mapenzi yetu, kupenda vitu vyetu, na sio vijana tu, ni watu wengi. Tumekuwa tukimwomba Mungu kwa mapenzi yetu. Ni lini utamruhusu Mungu aombe kwa mapenzi yake ndani yako? Tunapaswa kumruhusu Mungu aombe kwa mapenzi yake ndani yetu ili tuweze kuinuka zaidi. Kuyaishi yaliyo mapenzi ya Mungu, kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu ili Mungu aweze kutuinua zaidi. Yesu alikuwa na uwezo kipindi kile, nyakati za mwisho, alikuwa na uwezo wa kumwambia Mungu, kikiwezekana kikombe hichi kiniepuke. Lakini hakusema hivyo tu, alimwambia ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke, lakini bali si kwa mapenzi yangu, bali kwa mapenzi yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi wanadamu hatuko hivyo. Tunatamani Mungu atuinue, tunatamani kuishi yaliyo mapenzi yetu, tunatamani kufanya yaliyo mapenzi yetu, hatutamani kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Kwa sababu hiyo hatutaki kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Vijana wengi tunapenda vitu rahisi. Hatutaki kuumia kabisa. Hatuna uvumilivu. Hatutaki kuumiza akili zetu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kama kijana hutaki kuumiza akili yako, hutaki kuumia, alafu unataka kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu na Mungu akuinue, huwezi. Huwezi. Lazima uyafanye yaliyo mapenzi ya Mungu ili Mungu aweze kukutoa nafasi moja kwenda nafasi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu kuna maumivu. Ni vitu ambavyo vijana hatutaki. Tunataka vitu rahisi tu. Hatutaki kuumia. Ukiambiwa kufunga hutaki. Ukiambiwa hichi hutaki. Unataka yaliyo mapenzi ya Mungu yafanyike kwako? Ni ngumu. Vijana tubadilike. Tunapaswa kubadilika, tunapaswa kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu ili Mungu aweze kujifunua zaidi kwetu, ili Mungu aweze kutuinua viwango na viwango kati siku na siku. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vijana wa siku hizi tumebadilika sana. Yaani tumebadilika. Tunaishi kwa mapenzi yetu. Kuna namna ambavyo kuyaishi mapenzi ya Mungu ni maumivu. Kwa sababu gani ninasema hivyo? Kuna watu ambao Mungu atatamani uwe nao mbali. Kuna vitu ambavyo Mungu atatamani ujitenge navyo. Lakini wewe utakuwa hutaki, utakuwa uyaishi mapenzi ya Mungu, na Mungu atakutumiaje? Mungu atakuinuaje? Ni ngumu sana Mungu kukuinua. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine nachoweza kukizungumzia ili kijana uweze kuinuka, unahitaji kuomba kibali na neema ya Mungu. Unaweza ukamtafuta Mungu tu. Ukimtafuta Mungu tu haiwezi kukusaidia, bali Mungu anahitaji akupe kibali na neema yake ili uweze kuinuka. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu ambacho kijana wengi hatumuombi Mungu. Tunahitaji Mungu atupe kibali na neema ili tuweze kuinuka.
Viwango na viwango. Kibali na neema kinatusaidia wapi? Kibali na neema kinakusaidia. Unaweza ukawa mtumishi lakini Mungu hajakupa kibali na neema. Inabidi uombe kibali na neema, Mungu akuvike vazi la neema ili uweze kuinuka. Ukipita mbele za watu wote wakikuona, Mungu akishakupa kibali na neema ni rahisi sana Mungu kuweza kukuinua. Kibali na neema kinahitajika ili Mungu aweze kukuinua zaidi viwango na viwango. Bwana Yesu asifiwe. Usipopata kibali na neema ni ngumu sana kuweza kuinuka. Ni ngumu. Ni ngumu sana. Tunahitaji tupate kibali na neema ili Mungu aweze kutuinua kadri siku zinavyozidi kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kibali na neema kinatusaidia pia kuweza kufanya vitu vingi sana mbele za watu. Kibali na neema kwanza kinatutofautisha. Mungu akishakupa kibali na neema lazima kutofautisha. Unakuwa tofauti na watu wengine. Huwezi kuwa vile vile. Mungu akishakupa kibali na neema na kuinua, unakuwa tofauti na watu wengine. Mfano mzuri ni Esther. Pale kulikuwa na mabikira wangapi? Lakini sio kwamba yeye tu alikuwa ni bikira, lakini Mungu alimpa kibali na neema ndo akaweza kufika pale alipofika. Kwa hiyo vijana tunahitaji kibali na neema ili tuweze kuinuka, ili tuweze kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo ninaomba niishie hapo. Nawapenda sana.